Baadhi ya wakazi na viongozi wa dini katika kaunti za Mombasa na Uasin Gishu wamefanya maandamano ya kupinga uamuzi wa mahakama ya upeo kuruhusu makundi ya kutetea maslahi ya watu wanaoshabikia mapenzi ya jinsia moja. Wakizungumza Mombasa, viongozi hao wameyalaumu mataifa ya kigeni kwa kushinikiza kutambulika kwa mabasha na wasagaji. Tobias Chanji anaripoti.
Maandamano ya kupinga uamuzi wa mahakama ya juu kuruhusu miungano ya watu wa mapenzi ya jinsia moja, yaani mabasha na wasagaji maarufu LGBTQ katika kaunti ya Mombasa yalianza muda wa saa 7:30 Ijumaa, ambapo Waislamu na waumini wa dini zingine walikusanyika katika uga wa Makadara baada ya kumaliza sala ya Ijumaa katika misikiti kadhaa.
Hili jambo limelipuka kama bomu, limetutishia, linatutishia mpaka saa hizi, na sisi kama wazazi tunashangaa serikali ya Supreme ambao tunaiamini, ambao iko na wazazi kina Martha Koome, hawa wote ni wazazi, watakubaliana vipi na hili jambo la kusema je, watu wa jinsia moja wawe na haki katika nchi hii?
Mpaka sasa shule zetu zinaleta tabu, shule zetu zimekuwa na wasagaji, shule zetu zimekuwa na magei, na si kitu cha urongo, ni kitu ambacho nimekiona na macho yangu, manake mimi nafanya need assessment katika mashule.
Kwa hivyo Wakristo wote tunasimama na kukataa ushoga katika nchi yetu. Maandiko yamesema kwamba wakangeukiana, wanaume wanangeukiana. Kwa hivyo jambo hili tunapolikubali katika nchi yetu, tumepoteza kizazi.
Washirika wa maandamano walikuwa wanachama wa vuguvugu la kupinga LGBTQ, viongozi wa dini na wanasiasa, wakidai kuwa wametishiwa maisha ila wakaapa kutolegeza kamba. Waliyalaumu mataifa ya kigeni kwa kushinikiza mambo yanayokiuka mila na desturi za Waafrika na pia za kidini.
Sasa hivi sisi ambao tumeandaa haya maandamano tumepawa hofu kubwa na wale ambao wanajiita ni mashirika ya kijamii. Tumeletewa mabarua madazen kwa madazen ya kwamba sisi twataka kuua mashoga.
Ya kwamba sasa kazi ni kwetu sisi wazazi. Tuwateni masala ya serikali, tushajua koti iko vipi.
Sasa mnataka kutuletea family planning ya masenge na wasagaji. Wewe balozi wa Marekani, please listen to me. If you are really interested, if your government is interested in this thing, take them to your country and let them perform there.
Maandamano sawa yalishuhudiwa katika kaunti ya Uasin Gishu, viongozi wakiitaka serikali ya Kenya kuchukua mfano wa Uganda katika kupambana na LGBTQ.
Tungelimwambia Mheshimiwa Rais asimame kidete kama alivyosimama Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni.
Hili ni tendo ambalo kwamba limetuuma sana sisi kama jamii ya Kiislamu, kwa sababu si tendo ambalo kwamba linafaa kupewa haki kabisa, kwa sababu ni tendo lililolaniwa katika dini zote. Sasa tunalosubiri sisi ni maneno ya rais wetu.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Alaikum warahmatullahi.
Na huku taifa linapojiandaa kwa mvua kubwa za El